Lakini mashabiki ni wachache ambao wamejitokeza kushuhudia mtanange huu, na wakati huu vikosi vyote viwili wenyeji wa mchezo huu. Kumbukumbu katika mchezo wa mwisho ambao miamba hii ilikutana msimu huu, ikiwa ni msimu wao wa kwanza kukutana, maana Tabora United wamepanda daraja msimu huu katika uwanja wa Nyankumbu kule Geita. Walitoshana nguvu kwa suluhu, goalless draw. Mazingira yakiwa mazuri ya kimchezo huu, itifaki zinaendelea kuzingatiwa, lakini Tabora United Masud Juma namna ambavyo ameanza na kikosi chake leo hii. Langoni manahodha kutoka pande zote mbili wameitwa Kingu Pemba kwa upande wa Tabora United na Kelvin Yondan Cotton kwa upande wa Geita Gold. Kikosi cha Geita Gold, Dennis Kitambi, safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na Valentino Mashaka na Offen Chikola ya Ruangwa Lindi. Habari njema ikufikia popote ulipo, ligi kuu ya NBC inaendelea na mchezo ikiwa tayari umekwisha anza. Ni mchezo mzuri huu wa kuwania alama tatu muhimu kujisogeza katika nafasi nzuri zaidi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Gereza amerejeshwa tena, Mwaita Gereza amejaza ndani, kuna cheza mpira kwa kichwa unakwenda nje. Free header aliruka juu Yusuf Mhilu, lakini hakufanikiwa kupata target. Mhilu keka mali ile katika nafasi, Valentino Mashaka ameudhibiti mpira katika eneo la hatari. Mashaka, jaribio lake limekwenda nje ya lango, ambaye yupo katikati pale akicheza, jaribu kunyosha mpira ule, anakamata golikipa. Imeachwa pasi, imepokelewa, imenyosha mpira mrefu, lakini amekaa imara Jenobo, golikipa wa zamani wa Enyimba International. Atletas Emotan, lakini ndio muda ambao Amina Kiandu anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 ambazo hatujashuhudia lango lolote lile likipata wakati mgumu. Na 5 kwa 45 yamefanyika hayo mabadiliko kwa upande wa Geita Gold, karibu tena kuzimaliza 45 zilizosalia. Tabora United dhidi ya Geita Gold, Ali Hassan Mwinyi, mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 24 kwa timu zote mbili. Mimi ni Gharib Mzinga nikikumalizia paliposalia. Tarik Geoffrey Offen Chikola hajaipata target. Offen Chikola, Eric mpira pembeni katika nafasi, Mbombo ameujaza ndani kule, lakini imekataliwa. Mmoja amesema kabumbu iendelee. Mali kwenye njia imewekwa, imejazwa ndani huku Umar Banza, jaribio lake limekwenda nje. Jezi nambari 31 anakwenda bench, ambaye ni Yusuf Mhilu kutoka katika bench na Tabora. Malalamiko ni mengi. Amina Kiando umejazwa ndani kule, unachezwa kwa kichwa, bado miliki kwa Geita. Boban amekataliwa, wanaondoka sasa Tabora United. Dakika 90 za mchezo huu ambao ulikuwa umeonyesha ushindani wa kutosha zimeishia hapa. Tabora United 0 Geita Gold 0. Mimi ni Gharib Mzinga na huu ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, Tabora.